Alhamdulillah, alhamdulillah alladhi hadana lihadha wama kunna linahtadiya lawla an hadana Allah. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wa imamil mursalin wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman kathira wa ba'd. Fa usikum wa iyaya bitaqwallahi azza wa jalla, faqad faza alfaizuna faqad faza almuttaqun. Naam, ndugu katika imani, baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia sala na salam kiongozi wa umma huu Mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, ikiwa ni kikao kingine, kikao cha tano, tukiendelea kukumbushana yale mambo ambayo yanafungamana na funga ya mwezi mtukufu wa Ramadhani au yanafungamana na funga. Leo tukiwa tuzungumzia arkanu saumi, arkanu saumi, nguzo za funga. Leo tutazungumzia kuhusiana na nguzo za funga. Swali aliloleta Sheikh asema, udhkur arkana saumi, udhkur arkana saumi, taja nguzo za funga. Nguzo za funga ni zipi? Maana vile vile hata funga ina nguzo zake. Jim, arkanu saumi ithnani, arkanu saumi ithnani, nguzo za funga ni mbili, au funga inazo nguzo mbili. Wahuma, nazo aniya, ya kwanza ni nia. Na maana nguzo za funga ya kwanza ni nini? Ni nia. Kwa hiyo hapa tunaona kwamba yajibu ala saimi an yanwi siyam, ni wajibu kwa mfungaji anuie nini? Anuie funga. Yule anayetarajia kufunga lazima anuie funga. Wa hiya rukun min arkanihi, na nia ni nguzo katika nguzo za funga. Kunuia ni nia katika nia, ni nguzo katika nguzo za funga. Liqaulihi sallallahu alayhi wasallam. Kwanza jambo linaloonyesha kwamba nia ni nguzo, jambo la kwanza ni kauli ya Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, hadithi ambayo ni maarufu pale Mtume aliposema innamal a'mal binniyat, hakika matendo hulipwa kutokana na nia. Yani matendo huangaliwa nini? Nia. Innamal a'mal binniyat, hakika matendo ya mtu huangaliwa nia yake, amekusudia nini, amenuia nini, amelenga nini. Wa innama likulli mri'in ma nawa, na si vinginevyo kila mtu atalipwa kutokana na vile alivyonuia. Kwa maana malipo ya mwanadamu yatapatikana kulingana na vile alivyonuia, kama Mtume sallallahu alaihi wasallam alivyosema, hakika ya Allah subhanahu wa ta'ala haangalii sura zenu. Allah haangalii sura zenu, anachokiangalia ni nyoyo zenu na matendo yenu. Matendo na nyoyo, kwamba moyo ulikusudia nini kutenda tendo hili, ndipo mwanadamu anapata nini? Anapata ujira. Na nia hii tunayoizungumzia ikiwa ni funga ya wajib, wayanwiha min al-layli fi siyami alwajib, atainuia hii funga usiku kama ni funga ya wajib. Funga ya wajib kama vile kufunga mwezi mtukufu wa Ramadhani. Yule anayetaraji afunge Ramadhani lazima nia ainuie usiku, au kama ni funga ya kafara kama tulivyotaja katika vikao vilivyopita, au ikiwa ni funga ya kulipa, ina maana anafunga analipa Ramadhani, au ikiwa ni funga ya nadhiri. Hizi funga za aina nne lazima mtu anuie usiku kabla ya asubuhi. Lakini Sheikh anasema walau qabla alfajr bidaqiqatin wahida, au ainuie kabla ya kuingia alfajir hata kwa dakika moja, yani dakika moja kabla ya kuingia alfajir, au tayari amenuia kwamba mimi nafanyaje, Ninafunga. Kwa nini? Liqaulihi sallallahu alayhi wasallam, kwa kauli ya Mtume sallallahu alayhi wasallam aliposema, man lam yubayyiti siyama qabla tulu'i alfajr fala siyama lahu, yule ambaye hakunuia au hakulala na nia ya kufunga, yule mtu ambaye hakulala na nia ya kufunga, hakunuia funga kabla ya kuingia alfajir, kabla ya kuchomoza alfajir, mtu huyo hana nini? Hana funga. Mtu huyo hana funga, maana hatoandikiwa thawabu za funga. Kwa hiyo hadithi hii yatuonyesha faman nawa sauman fi nahari, yule atakayenuia funga mchana, maana mchana akanuia kwamba yeye anafunga, mfano alfajiri ishachomoza ishaingia, yeye akanuia wakati huo kwamba mimi nafunga, au mchana akanuia mimi nimefunga, walam yat'am shay'a, lakini akawa hajala chochote, maana akajizuilia kula na kunywa na vyote vyenye kufunguza, lakini kosa lake amenuia baada ya alfajiri ishaingia, mtu huyu lam yujziuhu illa fi siyami tatawwu'i, hatopata chochote, hatolipwa malipo ya funga, maana huyu ameambulia patupu, isipokuwa kama ile funga aliyoinuia ni funga ya sunna. Kama ni funga ya sunna tayyib, anapata malipo vizuri, lakini kama ni funga ya faradhi kama Ramadhan au funga ya kafara au funga ya kulipa na analipa Ramadhan, au ni funga ya nadhiri akanuia mchana au alfajiri shachomoza, mtu huyu hana chochote atakachokipata, maana funga yake haikubaliki, na kwa kuwa hana funga hatopata nini? Hatopata ujira. Islam, tumeelewana hapo? Na maana huyu atatoka patupu. Fayajuzu biniyati min nahar, kama ni funga ya sunna, huyu hata nia ya mchana inafanyaje? Yaruhusiwa kunuia mchana muda wowote, kwa sharti idha lam yat'am shay'an min akli au shurb, kwa sharti tu awe hajala chochote katika vyakula au vinywaji. Ni hadithi Aisha radhiallahu anha qalat, yaonesha hiyo hadithi ya Aisha, Allah amuiradhi, asema dakhala alayya an-nabiy sallallahu alayhi wasallam dhata yawm, siku moja Mtume sallallahu alayhi wasallam aliingia kwangu. Aisha anasimulia, faqala, akasema hal indakum min shay, je, mna chochote? Maana Mtume alitoka katika ziara zake akaingia kwa Bi Aisha radhiallahu ta'ala anha, kisha akamuuliza, je, ndani kuna chochote chakula? Faqulna la. Aisha akasema, tukasema hakuna chochote leo chakula, maana hatuna chochote. Qala, Mtume akasema fa inni idhan saim, wakati huo sasa mimi nimefanyaje? Mimi nimefunga. Na maana Mtume sallallahu alaihi wasallam akanuia funga baada ya kukosekana chochote chakula katika familia yake. Ama siyamu alwajib, ama funga ya lazima hii haikubaliki isipokuwa kwani haikubaliki nia ya mchana. Lazima mtu aanze na nia yake wakati gani? Wakati wa usiku. Kwa hiyo hili ni sharti la kwanza katika masharti ya nini? Katika masharti, katika nguzo za funga. Nguzo ya kwanza katika nguzo ya funga nayo ni ania, nia. Tumesema funga ina nguzo mbili. Nguzo ya kwanza tumeona ni nia. Nguzo ya pili al-imsaku anil muftirati. Al-imsaku anil muftirati ni mtu kujizuilia. Maana nguzo ya kwanza ni nia, lakini nguzo ya pili al-imsaku anil muftirati ni mtu kujizuilia na vile vyenye kufunguza. Na hii pia ni sharti katika masharti ya nini? Katika masharti ya funga, mtu ajizuilie na vile vyenye kufunguza. Na hii ya kujizuilia min tului alfajr ila ghurubi shams, kuanzia inapochomoza alfajir mpaka inapoingia inapozama jua. Dalili ya hapa ni kauli ya Allah subhanahu wa ta'ala katika Suratul Baqara aya ya 187. Allah sema fal'ana bashiruhunna wabtaghu ma kataba Allahu lakum wakulu washrabu Yatabayyana lakumul khaytul abyadu min alkhaytil aswad min alfajr thumma atimmu siyama ila al-layl. Aya hii yaonesha kwamba Muislamu au yule mfungaji, Allah subhanahu wa ta'ala aliposema wakulu washrabu hatta yatabayyana lakumul khaytul abyad, walmuradu bil khaytil abyad wal khaytil aswad bayadun nahar wa sawadul layl, ni ule weupe wa asubuhi, na maana ile weupe wa kuchomoza nini, wa kuingia alfajir, lakini vile vile kilichokusudiwa ni kuzama kwa jua, kule kuingia usiku. Kwa hiyo hapa yaonesha kwamba aya hii imekusanya mambo mawili. Jambo la kwanza, bi yaksuda saim bihadha al-imsak anil muftirati ibadata lillahi azza wa jalla. Kwanza akusudie yule mfungaji ile funga yake kwamba anatafuta ujira kwa Allah subhanahu wa ta'ala, hakuna analolifanya isipokuwa ataraji ujira mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini jambo la pili analobidi akusudie ni nia yake. Kwa hiyo hii aya inaonyesha kwamba mfungaji sharti lake vile vile ni wajibu ajizuilie, thumma atimmu siyama ila al-layl, na maana atimize funga, aikamilishe funga yake mpaka wakati wa usiku, na maana atajizuilia na yale yote yenye kufunguza. Hapa tulikuwa tunazungumzia au tunaangalia nguzo za funga ambazo ni mbili. Sasa hapa tunahama mpaka katika kipengele kingine ambacho twazungumzia mubatilatu sawmi. Twazungumzia mubatilatu as-sawmi, vitenguzi vya funga. Vitenguzi vya nini? Vya funga. Mubatilatu sawmi, vitenguzi vya funga. Shekhe akaleta swali ambalo anasema addid mubatilati sawmi, addid mubatilati as-sawm, maana pangilia vitenguzi vya funga, pangilia vitenguzi vya funga. Na maana hapa alichokitaka au alichokusudia ni mtu kutaja au kuratibu vitenguzi vya nini? Vitenguzi vya funga. Addid mubtilat as-sawmi, pangilia vitenguzi vya nini? Vya funga. Anasema jimun, jawabu, mubatilatu sawmi asharatun, vitenguzi vya funga ni vingapi? Ni 10. Mubatilatu sawmi ashara, vitenguzi vya funga ni vitenguzi 10. Ina maana funga ili itenguke au funga ya mtu ili iharibike, lazima mtu afanye mojawapo katika yale yenye kuharibu nini? Funga, ambayo mambo hayo shekhe akayakusanya kwamba ni mambo 10. Mambo hayo ni mambo 10. Al-awwal, jambo la kwanza, al-aklu amda, ni kula kwa makusudi, yani mtu akakusudia kula makusudi hasa, akafanyaje? Akakusudia kula. Al-aklu amda ni kula kwa makusudi. Na jambo la pili, washurbu amda, na kunywa kwa makusudi, maana akakusudia kunywa. Na jambo la tatu, aljimau, kufanya jimaa, na maana akafanya tendo la ndoa. Haya mambo matatu shekhe akawa ameyakusanya kwa pamoja na kuyatolea dalili moja tu. Anasema fa idha akala saimu, atakapokula yule mfungaji, au shariba amida, au akanywa maksudi, na maana akala au akanywa maksudi kwa kukusudia, au jamaa yaktulu saumuhu, au akafanya jimai, akakutana na mke wake kwa tendo la ndoa, basi mtu huyu funga yake itabatilika.
Hana funga kwa wakati huo. Amma idha akala, ama mtu huyu atakapokula, au shariba au akanywa, nasian, kwa kusahau, akayafanya haya kwa kusahau, fala yabtulu saumuhu, funga yake haibatiliki, funga yake haibatiliki. Al-awwal, kitenguzi cha kwanza alichokitaja shekhe, akataja al-aklu au shurbi, kula au kunywa amda, kwa makusudi. Na hapa yanarudi katika ile kauli ya Allah subhanahu wa ta'ala tuliyoitanguliza katika Suratul Baqara, pale Allah subhanahu wa ta'ala aliposema wakulu washrabu hatta yatabayyana lakumul khaytul abyadu min al-khaytil aswad min al-fajr thumma atimmu siyam ila al-layl. Faqad bayyanat al-aya, hapa aya imebainisha annahu la yubahu lis-saimi al-akli wash-shurb ba'da tulu'i al-fajr hatta al-layl, kwamba haifai kwa yule mfungaji kula au kunywa kuanzia inapochomoza alfajir mpaka itakapoingia usiku. Hapa ndo ataruhusiwa kishaingia usiku. Amma man akala, ama yule atakayekula au shariba au akanywa nasia, kwa kusahau, fasiyamuhu sahihun, mtu huyo funga yake ni sahihi kwa sababu amekula au amekunywa kwa nini? Kwa kusahau. Wayajibu alayhi al-imsak idha tadhakkara, na huyu aliyekula au akanywa kwa kusahau ni wajibu, kinachomwajibikia yeye ni kujizuilia na kula na kunywa pale atakapokumbuka. Akishakumbuka tu, na maana ule udhuru umefanyaje? Umeondoka. Au dhukira annahu saim, au akikumbushwa kwamba yeye amefanyaje? Amefunga. Na maana ukimwona mtu anakula, sunna ni kumkumbusha, sawa, usimwache. Kwa nini? Kwa sababu Mtume anasema man nasiya wa huwa saim, atakayesahau hali ya kuwa amefunga, fa akala akala au shariba au akanywa, falyutim saumuhu, mtu huyo atimize funga yake, aikamilishe funga yake. Kwa nini? Fa innama at'amahu Allahu wa saqahu, hakika huyo Allah amemlisha na amemnywesha. Kwa hiyo hiyo ni fursa, Allah subhanahu wa ta'ala amemfanyia takhfif, amemlisha na kufanyaje na kumnywesha. Kwa hiyo kwa kuwa hali iko hivyo, basi aendelee na funga yake. Na shekhe hapa vile vile akawa amekusanya katika kipengele chake na nukta ya tatu akazungumzia aljimau. Aljimau ni kufanya jimaa, ni maana kufanya tendo la ndoa. Akaonesha au tendo la ndoa linabatilisha funga kwa ijmaa ya wanachuoni. Faman jamaa wa huwa saim batala siyamu, atakayefanya jimaa, atakayefanya tendo la ndoa hali ya kuwa amefunga, mtu huyo funga yake inafanyaje? Inabatilika. Wa alayhi tauba walistighfar wa qada, huyu atawajibishwa na mambo matatu madamu amefanya jimaa. Jambo la kwanza, at-tauba, ni jukumu lake kutubia kwa Allah subhanahu wa ta'ala kutokana na lile alilolifanya ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, maana kuzungumzia mchana wa Ramadhani. Jambo la pili, alistighfar, ni kuomba msamaha kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Jambo la tatu, wa qada'u al-yawmi alladhi jamaa fihi, kuilipa ile siku ambayo alifanya tendo la ndoa. Yani akifanya tendo la ndoa ndani mchana wa Ramadhani, atailipa ile siku nje ya Ramadhani, maana Ramadhani ikishaisha atailipa ile siku. Na jambo la nne, wa alayhi ma'al qada'i kafara, licha ya kulipa atadaiwa kafara, yani atailipa ile siku kisha atatoa nini? Kafara. Na kafara ni ipi? Ni kuacha huru mtumwa. Hili ni jambo la kwanza. Kama hawezi kuacha huru mtumwa au kama hatompata mtumwa, sawa, swama shaharaini mutatabi'ain, atafunga miezi miwili mfululizo ikifuatana. Miezi miwili hii ina maana akifunga kuanzia tarehe 1 mpaka tarehe 59 mfano, lakini mpaka 59, sasa atakuwa amebakisha siku moja ili amalize 60. Sasa tarehe 59 akawa amepata udhuru, ima akaumwa tena udhuru wa kisheria, Ima akaumwa akabidi afungue hapa, akipona hatofunga siku moja, hii tayari imebatilika, ataanza tena tarehe moja. Hizi zinakuwa ni mfululizo bila kutenganishwa na kitu chochote, sawa. Kwa hiyo atafunga miezi miwili mfululizo. Kama hatoweza, na maana hana uwezo wa kufunga, sawa, at'ama 60 miskina, atawalisha maskini 60. Haya yamekuja katika hadithi anayosimulia Abi Hurairah radhiyallahu anhu qala, sema bainama nahnu julus inda an-nabii sallallahu alaihi wasallam, sisi tulikuwa tumekaa kwa Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, tulikuwa tumekaa idh jaahu rajulun faqala, ghafla akaja mtu kwa Mtume akasema, ya Rasulullah, halaktu, ewe Mtume wa Allah, hakika mimi nimeangamia. Ya Rasulullah halaktu, ewe Mtume wa Allah, mimi nimeangamia. Faqala, Mtume akasema, malak, umepatwa na nini? Kitu gani kimekusibu? Qala, akasema, waqa'tu ala imraati wa ana saim, hakika mimi nimekutana na mke wangu na maana katika tendo la ndoa hali ya kuwa nimefanyeje? Nimefunga Ramadhani. Haka mimi nimekutana na mke wangu wa ana saim, hali ya kuwa nimefunga. Faqala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Mtume akasema kumwambia, hal tajidu raqaba ta'tiquha, je, waweza kupata mtumwa ukamwacha huru kwa kosa lako hilo? Qala la, yule jamaa akasema hapana, sina uwezo wa kumwacha huru mtumwa. Qala, Mtume akamuuliza tena, hal tajidu it'am 60 miskina, je waweza swali la pili Mtume akamuuliza, hal tastati an tasuma shahraini mutatabi'aini, je waweza kufunga miezi miwili mfululizo? Qala la, yule jamaa akasema hapana, siwezi. Qala, Mtume akamuuliza swali la tatu, hal tajid it'ami 60 miskina, je waweza kupata, je waweza kuwalisha maskini 60? Kwa sababu kuacha huru mtumwa imekuwa ni ngumu, kufunga vile vile ni ngumu. Je, unaweza kufunga kuwalisha maskini 60? Qala la, yule jamaa akasema hapana, hata hiyo siwezi. Famakatha an-nabiy sallallahu alaihi wasallam, Mtume akawa amekaa ametulia. Maana Mtume sallallahu alaihi wasallam akatulia, akakaa kimya. Fabainama nahnu ala dhalika utiya an-nabiy sallallahu alaihi wasallam bi'araqin fihi tamr, tukiwa tumekaa tumetulia tunasubiri Mtume sallallahu alaihi wasallam kitu gani atakifanya, atamwambia nini. Ghafla Mtume akaletewa kifaa kina tende, akaletewa tende zile Mtume sallallahu alaihi wasallam alizoletewa zile tende. Qala aina sa'il, Mtume akauliza kwa masahaba waliokuwa wamekaa wametulia, akauliza yule aliyekuwa anauliza maswali yuko wapi? Yule aliyekuja na habari za kufanya jimai mchana wa Ramadhani na mke wake yuko wapi? Muulizaji yuko wapi? Qala ana ya Rasulullah. Faqala ana ya Rasulullah, yule jamaa akasema ni mimi ewe Mtume wa Allah, mimi ndio muulizaji. Mtume akamwambia khudh hadha fatasaddaq bi, chukua hizi tende nenda ukatoe sadaka, nenda ukawape watu. Faqala rajul, mtu ashapewa yule, kisha amwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, asema kumwambia Mtume, a'la afqar minni ya Rasulullah, ewe Mtume wa Allah, hivi kuna fakiri zaidi kuliko mimi? Unaniambia nikawalishe mafakiri? Ewe Mtume, unavyojua hali yangu, kuna fakiri hasa mwenye uhitaji zaidi yangu mimi? Jamani, licha ya kosa, lakini mimi ndiyo fakiri wao. Baada ya kuambiwa maneno haya Mtume sallallahu alaihi wasallam, Mtume akasema, baada ya kuambiwa maneno haya Mtume sallallahu alaihi wasallam fadhahika nabii, akacheka hatta badat, mpaka yakadhihirika yale magego yake, yani meno ya huku. Mtume akatoa kicheko mpaka meno yake ya kule yakaonekana magego. Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, nenda ukawalishe watu wa nyumba yako, nenda ukawalishe, at'imhu ahlaka, nenda ukawalishe watu wa nyumba yako. Na maana hili Laonesha kwamba mtu kufanya jimai lazima atoe kafara, lakini hapa yaonesha huruma ya Uislamu. Yuridu Allahu bikumul yusra wala yuridu bikum
Yuridu Allahu bikumul yusra wala yuridu bikumul usra. Allah subhanahu wa ta'ala anawatakia wepesi kupitia hii dini ya Uislamu, na Allah subhanahu wa ta'ala hawatakii uzito kupitia hii dini ya Uislamu. Tayib, kwa hiyo hii inaonesha na kuweka wazi wepesi wa dini ya Uislamu. Wa fi maana aljimaa, na katika maana ya ijmaa au katika maana ya jimai ile ya mtu kukutana na mke wake, kilichokusudiwa hapa inzalul manii ikhtiyara, ni kile kitendo cha mtu kutokwa na manii kwa utashi wake, yani kwa kutaka yeye mwenyewe. Fa idha anzala as-saim mukhtaran, ama atakapotokwa na manii yule mfungaji kwa khiari yake, kwa utashi wake, bitakbiri, ima kwa kumbusu mkewe akawa tayari ametokwa na manii, au lamsin, au kwa kumshika kumgusa mke wake, au istimna, au kwa kujistarehesha kwa namna moja ama nyingine, akawa amejistarehesha akatokwa na manii mtu huyu kwa hali hiyo iliyomtokea, au ghairi dhalik, au hali yoyote tofauti na hizi zilizotajwa, fasada saumuhu, funga yake itakuwa imeharibika. Lianna dhalika min ash-shahwa, kwa sababu hiyo ni katika shahawa, ni katika matamanio, allati, matamanio ambayo tanaqadha saumu, yanaharibu na kubatilisha funga. Wa alayhi alqada duna alkafara, huyu atailipa funga bila ya kafara. Mna zile kafara, mojawapo katika zile aina tatu za kafara, yeye hatotoa, ndio maana hatomwacha huru mtumwa, au kama kwa sasa hivi ambapo hakuna watumwa, hatofunga ile miezi miwili mfululizo, au hatofanyaje, au hatotoa sadaka, hatowalisha maskini 60. Kwa nini? Lianna alkafarata la tulzam illa biljima'i faqat, kwa sababu kafara haimlazimikii mtu isipokuwa inamlazimikia baada ya kufanya jimaa, baada ya tendo la ndoa tu. Liwurudi nas khasan bi, kwa sababu dalili zimepatikana, zimekuja dalili zikigusia, zikizungumzia na kuelezea jambo hilo. Aina ya tatu sasa, amma idha nama as-saim fahtalam, ama mtu akilala, yule mfungaji akilala usingizi akawa amejiotea, au anzala min ghairi shahawa, au akatokwa na manii bila ya shahawa, bila ya matakwa, bila ya utashi wake, kama mbihi maradhi, mfano mtu mwenye maradhi, fala yubtilu siyamuhu, funga yake haibatiliki, haitoharibika funga yake. Kwa nini? Li'annahu ikhtiyara lahu, li'annahu la ikhtiyara lahu fi dhaka, kwa sababu yeye hakuwa na utashi, yani yeye hakuwa na maamuzi, hiyo hali ilimtokea nini? Ghafla. Kwa hiyo mtu wa kwanza ni yule aliyefanya jimaa, huyu atalipa pamoja na kutoa kafara. Mtu wa pili ni yule aliyetokwa na manii kwa shahawa, huyu atailipa ile funga peke yake. Mtu wa tatu ni yule aliyetokwa na manii bila ya matamanio, huyu funga yake ni sahihi na ataendelea kufunga. Hapa tutakuwa tumetaja vitenguzi vitatu katika vitenguzi vya funga. Katika 10 tutakuwa tumebakisha vitenguzi 7. Hivi 7 biidhnillahi subhanahu wa ta'ala tutavizungumzia, tutaanza navyo katika kikao cha kesho. Naktafi bihadha alqadr wa jazakumullahu khairan bihusni istima'ikum. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.